Friji bovu.
Ndio.
Bwana, friji linaenda kwa fundi hili.
Bado furahi kuona hapa.
Friji linaenda kwa fundi Masri.
Leo nisinge kuona hapa mimi ningeumia sana.
Bwana niambie, naona
Yaani siwezi kwenda Misri kaka, alafu haupo. Unajua sio Kariakoo pale bro. Pale wala sio kama unaenda Mwanza kaka. Pale sio kama unaenda pia Bukoba. Yaani eti ndio kama una Bukoba, yani unatembea, umeoga nini unaenda Bukoba. Kaka hapo unaenda Misri moja kwa moja. Kwa ajili ya Lunyasi, mnyama mkali zaidi mwituni ambaye amesalia yeye mwenyewe. Unanisikia vizuri? Kasalia yeye mwenyewe katika medani ya kimataifa. Kwa hiyo tunamfuata kwenda kuona namna gani Simba anacheza na Mwarabu. Sasa mimi sikuwepo, sikuona ile alivyoenda kucheza na Zamalek na Al Masry na Ahly, sijai kwenda huko. Lakini awamu hii nikasema sitaki kwenye second leg. Second leg tuachie watu wa Dar es Salaam. Kwa sisi watu wa Misri, Waarabu, wazee wa Khalas, sisi tunaenda kwanza mapema kuona mnyama anafanya kitu gani huko. Ateba anafanya nini huko, Mukwala anafanya nini huko, Jean Charles anafanya kitu gani. Kwa hiyo sisi tunaenda kutoa updates. Unajua tunaenda pale kwa ajili ya kuwajuza watu. Sasa hivi Simba anafanya nini, dakika ngapi? Na wewe by the way mimi nitakuwa nakutumia sana material kwa sababu wewe ni mwanangu. Utakuwa unapeleka vitu zaidi mjini kwa sababu nimeenda kule friji bovu. Mimi uzuri unajua TV, ukiwa unaangalia TV kuna baadhi ya matukio yaoni. Waga wanakata. Hiyo usiweke, usipandishe hiyo, hiyo pandisha. Sasa mimi waga naona vyote. Sasa vile ambavyo watu hawezi kuvisema mimi ndo waga navisema. Ndio maana nasafiri huko kaka.
labda unadhani nitakuwa ni mechi aina gani kwa Simba? Simba inataka kwenda semi final, imecheza sana robo finali nyingi. Labda safari ni nini ambacho Simba watu watakitarajie kitakuwa tofauti na robo finali zilizo?
Yeah, honestly Simba imebadilika sana, lakini kingine ni kwamba sio wanaenda kukutana na mechi rahisi. Timu yoyote iliyofika hatua robo finali sio mchekea. Nimesikia watu wengi wanasema tu Al Masry ni wabovu na nini, lakini brother, timu zote zinazocheza Afrika Kaskazini investment ambayo wanaifanya ni kubwa sana kuacha kabisa kwenye vilabu vyetu. Yaani wale Al Masry unaona kikosi chao kile, Simba kikosi chao kinaingia karibia mara tano katika kikosi cha timu ya Al Masry. Wamesajili, wanalipa wachezaji kwa pesa ndefu sana. Unaelewa, mchezaji mmoja anaweza kalipwa milioni 80, milioni 100 kawaida. Kwa hiyo wana invest sana, lakini tu ni kwamba mfumo umewakataa kwa sasa kwenye ligi yao. Ukiangalia Pyramid wamekuja wameibuka juzi. Pyramid ni kama Azam FC kwa ukuaji wao, lakini wale pale wamekaza. Zamalek yule pale Ahly, lakini yeye yuko pale nafasi ya 4. Ukiangalia kwenye msimamo ana pointi 31, Zamalek 35, Ahly 39. Kwa hiyo kadiri siku zinavyokwenda anaendelea kuanza kupewa thamani kwa sababu ameanza kuamka. Lakini kwangu mimi kwenye uzito Simba ndamuita tu Giant, yeye ndamuita underdog kutokana na namna ambavyo Simba ameenda robo finali nyingi zaidi kuliko yeye katika miaka hivi karibuni. Lakini kingine ni kwamba Simba utofauti walionao ni aina ya kikosi walichonacho kwa sasa. Kwa maana mjumuisho wa kikosi, Kiswahili sanifu mjumuisho. So sawa sawa, kwa maana wachezaji waliopo kwanza wengi ni wachanga, ukiangalia kuanzia miaka 19 hadi 26. Hakuna mchezaji wa miaka 30 katika sajili ambazo zimefanyika kwa sasa, ukiachana kina Shomari na wengine. Na wachezaji ambao wanatumwa na wakaenda wakawajibika zaidi kwamba bwana, naomba ukamkamate fulani, unamkamata kweli. Mpira ukipotea, tunaenda tukaunyang'anye mpira, tunaenda kwenye eneo letu la ushambuliaji tukafunge goli. Wanacheza kitimu. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema kwamba utofauti wa Simba walionao kwa sasa, na pengine wanaweza wakapewa nafasi kubwa kwenda kushinda hata hiyo mechi ugenini. Kitu ambacho zamani kusema Simba anaenda kushinda ugenini Uarabuni, hata kama angekuwa anaenda kucheza na timu ambayo iko nafasi ya 17, ilikuwa ni kitu kingine cha tofauti sana. Lakini sasa hivi nafasi ya imagine nafasi ya 4 Al Masry, lakini Simba anapewa nafasi kubwa kuliko Al Masry. Na yule kocha wa Al Masry amepewa pia kauli nzito sana kwamba akipoteza tu mechi dhidi ya Simba shughuli yake inaisha, kwa sababu anajua katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni ngumu sana kumfunga Simba. So aina ya usajili waliofanya, wachezaji walionao, uwajibikaji wao uwanjani, work rate ya mchezaji mmoja mmoja na discipline pia ya wachezaji, nidhamu iko juu sana. So utaona kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kuwalau kupata matokeo. Kama sio kushinda moja kwa moja basi hata sare, kwa sababu Simba ushindi wowote, kushinda au sare kwao ni faida zaidi, kwa sababu katika uwanja wa Mkapa vacuum na atmosphere ya mashabiki wa Simba unafahamu, vibe lile linaweza likawafanya Simba zaidi kwenda hatua nusu finali. Kipindi hiki Simba hawana excuse yoyote. Kama mzee wa Friji Bovu nasema Simba hawana chochote cha kutuambia. Wameshatuambia sana miaka mingi bwana, tunatafuta exposure, tunatafuta kukua, tunatafuta kuzoea. Hauendi uwezi ukaenda robo finali 7 halafu ushindwe kwenda nusu finali. Awamu hii wameletewa mpinzani ambaye kidogo anabebeka. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya chochote. Yaani lazima wachezaji wakacheze kama kesho hawachezi.
Kwenye mechi sita ambazo Fadlu Davids amecheza dhidi ya timu za kaskazini, ameshinda 4, Amepoteza moja, amepata sare moja. Hii inatoa picha gani kwenye mchezo huu?
Inatoa picha nzuri kwa sababu hata wapinzani ambao Simba amecheza nao ni tofauti na wapinzani ambao hawa jamaa Al Masry waliocheza nao. Ukiangalia Simba amecheza na Al Ahly Tripoli katika uwanja, amecheza kule Libya, ametoka na sare suluhu ya kina Mabululu. Kwa Mkapa Mabululu anatangulia na wafunga Simba, baadaye wanarudi wanafanya comeback ya kibabe pale, wanampiga 3-1. Lakini angalia Simba anacheza na Constantine, anafungwa kule goli 2-1, makosa Chef Malone, pasi za nyuma. Lakini huyo Constantine anaenda kujibana kwa Mkapa, anafunga booster, anafunga basi, hakuna kupita. Elie Mpanzu kibisa wala anaenda na unlock, anapiga pasi Kibu anafungua, baadaye Ateba anamaliza shughuli. Kwa hiyo utaona wazi kwamba ni timu ngumu ya namna gani ambayo imecheza na timu ngumu, lakini mwisho wa siku imefanikiwa kusogea. Wamecheza pale na Sfaxien, amempasua kwa Mkapa, ameenda kumpasua Tunisia. Anacheza na Bravo Dumaquiz. Huyo Bravo kampiga Constantine 3-2, kampiga Sfaxien 3-2. Simba ameenda kutoka naye sare ya 1-1. Kwa hiyo alikutana na wapinzani wagumu sana ambao wamempa challenge, na by the way imemuongezea nafasi kubwa sana walau kwenda kushinda mechi, kwa sababu anacheza katika uwanja ambao unabeba mashabiki 28,000. Lakini kwa mujibu wa CAF ni kwamba kuna marufuku ya mashabiki kuingia, mashabiki 10,000 tu. Kwa wale mashabiki 10,000 tunajua kwa upande wa timu za Warabuni huwa wana vibe sana, lakini itawasaidia hata Simba wao walau kupunguza ile munkari katika uwanja ule. So naamini Simba wana nafasi kubwa kutokana na rekodi ambayo wameitengeneza, kwa maana namna ambavyo wamefuzu, kwa maana amemaliza kwenye kundi lake points 13 akiwa kinara, amemwacha Constantine ambaye wengi walimpa nafasi. So ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya makubwa. Kwanza kuanza ugenini kwa Simba ni faida. Unaanza kumsoma mpinzani wako, then unakuja kwa Mkapa kumalizana naye. Hawana nafasi ya kuja kutuambia tena kwa nini hawajaenda nusu finali kwa sasa. Na kama hawajaenda nusu finali Simba, hii michuano inabidi wajitathmini sana. Inabidi waangalie michuano mingine ya kucheza. Sababu nusu finali kaka, kina Kaizer Chiefs kuna excuse hapo bana, wale jamaa wana watu, ilikuwa Orlando wana watu, kina RS Berkane wana watu. Hawa jamaa wamesuasua. Wewe ukiangalia timu walizocheza nao hajashinda, sare sare nyingi, ameshinda mechi mbili, sare sare za kutosha. Sasa unashindaje kumfunga? So kwa wachezaji waliopo Fadlu Davids, mbinu zake naamini wanaweza wakaenda kupata matokeo kutokana na aina ya timu ambayo anakutana nayo.